News. And our members of Nanga Kihoto Naivasha Company have expressed fears of losing their 45-year-old 1,277-acre land, a parcel of land in Nakuru County, to grabbers. The company chairperson, Francis Muheria, however, assured members that there was no cause for fear even after there were reports that the land, which was valued at 2.5 billion shillings in Naivasha town, had been encroached by suspicious people. Now, speaking in Murang'a County, Muheria warned the public against, or rather falling prey to crooks selling land using fake certificates, and added that landowners are set to receive their title deeds by December. The land buying company had previously been rocked by leadership wrangles, including to, or rather leading to a prolonged delay in subdivision of the parcel bought in 1981.
Wamechoma Power Star, Khetias wameimba, wamechoma malori ya Kanini, lori 8 zimechomwa, na hii hatutakubali tafadhali. Vijana, wacheni tuache kuharibu biashara ya watu. Sisi ni wakulima wadogo. Sasa ukikuja kuharibu biashara yangu na ni mimi nimekuajiri, biashara imekuuliza nini? Sisi tuko hapa tunapigania mafuta. Mafuta na biashara inakujia wapi? Tuko hapa tusimamishe kazi yetu.
Bei ya mafuta imeenda juu, imeaffect hata sisi. Ndio tunafaa tusichome barabara yetu, sisi tuende go slow ya barabara, lakini sio kufuja duka ya mtu tunaenda kuroot. Kama Power Star imeajiri watoto wa Naivasha zaidi ya 100. Sasa leo hii hawako kazi. Hata kama tuko na shida na serikali na mafuta, na waomba tusiguze biashara ya mtu. Na sisi kama Naivasha Business Community tumeamuka na tumesema, wewe ukipatikana na kitu ya kuimba yenye iliporwa ama umebeba mtungi ama kitu ya mtu, wewe tunakushika kama mwizi na utapatana na mkono ya sheria.
Tumejenga na muda mrefu tukabomoa na siku moja. Wewe tulinge ndio mali yenu. Upande ya chini, juu, chini, niko kila pahali. Lakini napenda kuchunga mali yenu. Hiyo ndio kazi yangu na ninalipwa, si ndivyo? Naomba tuchunge mali ya wenyewe, tusiguze, sawa? Tusiguze mali ya wenyewe, sawa? Mimi sina shida na nyinyi, mkigusa mali ya wenyewe sababu iko hapo, lakini wewe msiguze.